Wanawake wanaokula udongo pia wako kwenye hatari ya kupata saratani ya kizazi. Yuko Njiro, Arusha. Wanaokula udongo.
Asante. Kisababishi ambacho tafiti zinaonyesha kwamba ni cha saratani ya mlango wa kizazi, kisababishi kikubwa ni maambukizi ya kirusi cha papiloma. Kula udongo kwa kweli hakuna tafiti ambazo zinaonyesha hivyo, lakini wanawake wengi ambao wana tabia ya kula udongo unakuta kwamba wana upungufu wa madini ya chuma, najisikia kula udongo. Kwa hiyo athari ambayo naiona kwa haraka haraka, anaweza akapata minyoo, inaikaa kwenye udongo.
Minyoo.
Ndio.
Aya, anasema huyu daktari anaitwa Junior, anatoka na usaha sehemu za siri ila ana hapaumi. Hiyo ni dalili ya nini? Dokta.
Mojawapo ya saratani ya dalili ya saratani ya mlango wa kizazi ni kutoka majimaji ama usaha kwenye via vya uzazi ama kwenye uke.
Vya uzazi.
Ehe. Lakini kuna visababishi vingine, inawezekana kuna maambukizi tu ya bakteria ama vimelea vingine katika maeneo hayo. Kwa hiyo cha muhimu, ukiona dalili zozote kwenye mwili wako, nenda hospitali ufanyiwe uchunguzi ili kubaini kama ni maambukizi tu ya kawaida, utapewa dawa zinazostahili, lakini kama ni saratani utapewa pia tiba kulingana na dalili ambazo uko nazo. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ni saratani. Ni dalili ambayo pia inaweza ikawa saratani, lakini pia anaweza akawa na tatizo jingine kwenye via vya uzazi pia inakuwa na dalili hiyo. Kwa hiyo cha muhimu ni aende tu hospitali akafanyiwe uchunguzi ama vipimo ili kubaini anasumbuliwa na ugonjwa gani.
Sawa. Kuna wengine hapa dalili wakitaja dalili wanazopata sehemu ya maumivu, unaona kabisa nyingine sio saratani, uelewa ni mdogo kuelekea kwenye hiyo. Dogo B huyu anatusikiliza, yeye anaumwa kiuno na sehemu za siri na kila akienda haja ndogo anapata maumivu kwa ndani.
Hiyo dalili anayoiongea inafuatana pia na umri, lakini maambukizi kwenye mfumo wa mkojo pia yanaweza yakasababisha hiyo dalili yake. Kwa hiyo afike hospitali iliyo karibu naye afanyiwe uchunguzi ili kubaini anasumbuliwa na ugonjwa gani.
Sawa.